Nami naomba ni muinue mtumishi wa Mungu aweze kulisalimia kanisa la Bwana. Ninajua tunamfahamu, lakini katika ibada hii tunaomba tumpe nafasi kama mgeni wetu atusalimie. Makofi kwa Yehova. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Na wasalimu katika jina la Bwana lipita majina yote. Naitwa Mchungaji Jacob Samuel Nyalazo, na mke mmoja na watoto wanne. Mtoto wa kwanza anaitwa Jehova Jire, wa pili anaitwa Jacqueline, wa tatu anaitwa Josephat, na wa nne anaitwa Geoffrey. Ninafurahi sana kufika.
Haleluya.
Sema amina. Nina takribani yapata miaka karibu 40 sijawahi kukanyaga katika madhabahu hii. Sema amina.
Amina.
Lakini leo ni neema ya Kristo ambayo nimekanyaga hapa. Niliwahi kuzungumza na baba kwamba ipo siku nitakuja kukanyaga katika madhabahu hii na vijana marafiki tunaoshinda nao hapa. Mimi nakaa hapa nyuma ya barabara hapa kwenye gorofa, sio mgeni sana, ni mwenyeji. Sasa leo ndo nimekanyaga rasmi. Sema amina.
Amina, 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 amina. Oh, haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu. Hebu sema Mungu mpaji. Rudia tena, Mungu mpaji. Sema Yehova Yire. Sema Yehova Yire. Oh, haleluya. Hebu rudia tena, sema ninakuhitaji Mungu mpaji. Siku hii ya leo niko tayari kupokea uzima, kupokea baraka kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Indeed he is the provider. Amen. Biblia inasema aliwatunza Israeli miaka 40. Kiatu kimoja soli haikuchakaa, suruali moja haikuchanika. Oh, haleluya. Miaka 40. Amina. Kwa hivyo yeye mchungaji akaona atamke unabii kwa mzaliwa wa kwanza ya kwamba Mungu atakuwa mpaji kwenye familia hiyo ya Kristo. Hakika Mungu ni mpaji kwetu sote. Amen. Basi naomba simama tumchezee Bwana wakati namkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno la uzima siku hii ya leo. Haleluya. Amina. Amina. Alinitafuta Kalvari, kanitua na mizigo iyo Kalvari, iyo Kalvari, alinitafuta Yesu, iyo Kalvari, iyo Kalvari. Oh, alinitafuta Kalvari, oh, akanitua
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasalimia nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen. Ni kipindi kizuri cha mafundisho ya neno la Mungu katika jioni hii ya leo. Ninamshukuru Mungu kupata nafasi hii ya kusimama mbele yenu kuwaletea habari njema za huyu Yesu ambaye ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe kila mmoja mahali alipo akae na atulie ili tuweze kuyasikiliza maneno ya Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiye Baba yetu, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa majeshi, ni Mungu unayeishi milele na milele. Wanao tuko mbele zako, tunahitaji kula na kunywa mezani pako. Mungu wa uzima, Mungu mwenye nguvu, tunahitaji nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu zishuke ndani yetu. Tunahitaji huyo Roho Mtakatifu atufundishe kwa jioni hii ya leo. E Mungu wa amani, Mungu mwenye nguvu, tunahitaji kukutana na wewe katika neno hili. Tumefungua mioyo yetu, e Bwana, ipate kupokea, iko wazi na tuko tayari kupokea kutoka kwako Bwana. Ninakushukuru nikiamini ya kwamba wewe Mungu wa amani utakuwa pamoja nasi na Roho wako Mtakatifu atatufundisha kwa kuwa ndiye mwalimu wetu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo tutaenda kuangalia maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya. Isaya tutasoma sura ya 60 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujua mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote watakusanyana, watakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia, wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa. Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu ni ondoka uangaze. Haleluya. Ondoka uangaze. Maneno haya walikuwa wanaambiwa wana wa Israeli kwamba waondoke waangaze, kwa sababu mwanga wao umekuja na nuru ya Bwana imewazukia. Kwa hiyo siku hii ya leo, kwa nyakati hizi tulizo nazo, Wanaoambiwa kwamba waondoke waangaze ni sisi ambaye tulimwamini Yesu Kristo, kwamba sisi tayari mwanga umeshakuja kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mwanga ni kuangaza. Haleluya. Kazi ya mwanga ni kuondoa giza. Kuna sehemu ambako bado kuna giza nene. Kuna sehemu ambapo bado mwanga haujafika, au hata umefika lakini haujaangaza. Sasa wewe leo unaagizwa kwamba ondoka, toka Boko, nenda uangaze sehemu nyingine. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie, mtu yeyote ambaye amemwamini Yesu Kristo tayari anao mwanga. Lakini sasa wapo watu ambao bado hawajamwamini Yesu Kristo, hao bado wako gizani. Sasa leo unaagizwa kwamba ondoka uangaze. Haleluya. Kwa hiyo unapaswa kuondoka ukawaangazie wale walioko gizani ili wapate mwanga wasiweze kujikwaa. Kwa sababu mtu anayetembea katika giza ni lazima ajikwae. Lakini mtu atakayekuwa kwenye mwanga lazima ataona atakapoenda, atajua atembeeje, ataona akanyage wapi. Lakini kwa mtu aliyoko ndani ya giza hawezi kuona mwanga. Lakini wewe leo tayari una mwanga. Kwa hiyo ondoka uangaze, ili wale walioko gizani waweze kuona mwanga, wajue pa kwenda, wasijikwae, watembee katika mwanga kama wewe hivi ulivyo katika mwanga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe ambaye tayari umekuwa na mwanga, unadaiwa kwamba unatakiwa sasa uangazie wale ambao wako gizani ili waweze kuiona nuru. Kuna aina mbalimbali za mwanga. Kuna mwanga wa jua kama hivi tunavyoona, jinsi unavyoangaza, tayari unakanyaga unapopaona. Kuna mwanga wa umeme. Umeme pia ukimulika gizani, pale ambapo umeme umemulika giza linaondoka. Na kuna mwanga wa chemli. Ukiwasha chemli ndani ya chumba chako, mwanga unaangaza, halafu ile giza linaondoka. Pia huwa kuna mwanga wa radi. Radi ikipiga po, basi utaona mwanga unamulika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, mwanga wetu sisi ambao tunatakiwa kuumulika sio mwanga wa jua, na wala sio mwanga wa chemli, na wala sio mwanga wa kutumia umeme. Haleluya. Sio mwanga wa kutumia umeme. Mwanga tunaotaka kupeleka kwa watu ili waweze kuangaziwa, ili waweze kuona wanakokwenda, sio mwanga kama huu niliyokuambia kwamba kuna mianga aina mbili. Hapana, sio hiyo. Mwanga tunaotakiwa kupeleka mbele za watu ili waweze kuangaziwa ni Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Na kama Yesu ndiye nuru, basi ndiye huo mwanga ambao wewe umeshaupokea, kwa sababu Yesu anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani yake. Kwa hiyo kila akaaye ndani ya Yesu basi amekuwa na mwanga huo. Kwa hiyo ondoka uangaze. Pale utakapokuwa umeenda kuangaza, giza litatoweka na mwanga utawaka, mwanga utamulika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hebu fungua maandiko pia katika kitabu cha Malaki sura ya 4, tusome mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tusome wa kwanza, Malaki wa sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Haleluya. Amina.
Amen.
Amen.
Biblia inasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Mstari wa 3, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Tunaotaka kwenda kuwakomboa ni watu kama hawa. Haleluya. Mwanga wako unataka kwenda kuangazia hawa ambao wameandaliwa kuwa kama makapi, kwa sababu mwanga bado haujazuka kwao, hawajaweza kuona mahala pa kwenda. Sasa wameandaliwa kuwa makapi. Sasa kabla ya siku ile haijaja, hebu ondoka ukaangaze kwao. Haleluya. Ondoka ukaangaze kwao. Wewe humu ndani ya hekalu humu unapokaa, sisi ambao tunakuwa pamoja na wewe tumeshauona mwanga. Bwana asifiwe sana. Tumeshauona mwanga kwa sababu nuru imekaa ndani yetu na nuru na umekaa ndani ya nuru ile. Kwa hiyo hapo ulipo, ondoka uangaze. Nimesema kwamba kuangaza kwetu sio kwa kumulika chimni, wala sio kwa kutumia umeme, wala sio kutegemea jua hili, bali ni kulitangaza neno la Bwana. Haleluya. Ni kuyatangaza matendo makuu ya Bwana ili wale walioko gizani wapate mwanga, wasiingie katika nafasi hii ambayo kwamba wameahidiwa kuwa kama makapi. Tazama wewe hapa jinsi ulivyoambiwa kwamba nanyi mtawakanyaga waovu wote. Lakini sasa kabla hii siku haijafika, unadaiwa kuondoka ukaangaze ili watu waone mwanga, kwa sababu wewe nuru imeshakuja kwako, mwanga umeshawaka kwako. Kwa hiyo mwanga wako huo usiuweke chini ya pishi, kama neno la Mungu linavyosema ya kwamba ninyi ni nuru. Kwa hiyo kama wewe ni nuru, hii nuru isififie, nuru iangaze ili watu waone mwanga, watoke gizani, wasiendelee kujikwaa, kwa sababu hawaoni wanakokwenda, hawajui wanakopita, hawajui watatokaje. Kwa kuwa wewe tayari nuru imeshang'aa ndani yako, mwanga umeshaupokea, ondoka uangaze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7 kwamba mtu mmoja kutoka kwa Mungu jina lake Yohana, huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie nuru na wote wapate kuamini kwa yeye. Yohana aliondoka akaenda kuangaza kwa kushuhudia ile nuru. Alienda kushuhudia nuru ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Ili wale watu waweze kumwamini huyu Yesu Kristo kwa kupitia Yohana. Sasa Yohana ambaye anaagizwa leo kama alivyofanya huyu Yohana alipoenda kulishuhudia ile nuru, ni wewe ambaye sasa nao unatakiwa uondoke uangaze ili waweze kuyaamini maneno yako kwamba nuru ipo, mwanga upo wa kutuangazia tutoke katika giza. Watu bado wamefumbwa, bado wako gizani, hawaelewi waende wapi. Haleluya. Bado shetani amewateka, amewafunga, amewakamata. Lakini ukiwapelekea hizi habari za huyu Yesu, ukiwapelekea hizi habari za huyu Yesu, huo ndio mwanga ambao utafumbua ile giza linaloendelea kuwafunga, ili waweze kuona wanakoenda, ili waweze kuwa na mwanga, wajue kwamba sasa watakwenda wapi, kwa sababu matendo yao bado ni ya gizani.
Kwa sababu nuru haijawaka kwao. Kwa hiyo ondoka uangaze, usikae na nuru hiyo ukaweza kuificha ambapo bado watu wanahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno la Mungu linaniambia kwamba kuna wanawake wa zamani walishauriwa jinsi ya kuweza kuwaleta watu kwa Yesu. Walipewa ushauri ni jinsi gani waweze kuwaleta watu kwa Yesu, wawaambie watu na maneno gani, watu watawaamini kwa kusikia maneno yapi, watu wataamini kwa kufikia tabia zipi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hao wanawake jinsi walivyoshauriwa, neno la Mungu walikuwa bado hawajalisema. Waliambiwa kwamba hata kabla ya neno kuwafikia hao akina mama, watu wanaweza wakaokoka kwa kupitia matendo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hilo neno inatufundisha kwamba huu mwanga utakaopeleka au hii nuru utakaoipeleka kuangaza kwa watu, tutaimulikaje? Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaenda tu ukafika na tamka tu kwamba Yesu anaokoa, Yesu ni mwaminifu, Yesu anakupenda. Lakini huyu unayemwambia hayo matendo makuu ya Yesu, kwanza atakupiga jicho, atakuangalia, na kama anakufahamu atakumbuka, je, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu ni mtu wa namna gani anayeniambia hizi habari za Yesu? Je, anavyoziongea hizi habari ndivyo alivyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tujaribu kuangalia hawa wanawake walishauriwaje ili kusudi hawa wengine walioko pembeni ambao hawajaiona hiyo nuru waweze kuamini na kukubaliana nao kwamba ni kweli ukifanya kama hawa utapata mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Fungua maandiko matakatifu katika kitabu cha Petro wa kwanza. Tutasoma sura ya 3, tusome mstari wa kwanza hadi wa 6.
Mstari wa kwanza hadi wa 6.
Ndiyo.
Biblia inasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kupaka, kusuka nywele na kujitia
Dhahabu.
dhahabu na kuvalia mavazi.
Yeah. Endelea mpaka mstari wa 6.
Mstari wa 4, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano tunaotazama ambao wanawake hawa wa zamani walishauriwa kwamba kama neno lilivyozungumza ya kwamba kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Mwenendo. Haleluya. Mwenendo.
Nimezungumza kwamba utakapokuwa umeupeleka huu mwanga, umempelekea mtu habari za Yesu, kwanza atakuchunguza kuanzia kwenye kidole cha mguu mpaka kichwani, na atakufikiria kule uliko, unakotembea, unaendaje, mwenendo wako ukoje. Kumbe nuru yetu, mwanga wetu, ili kuangazia wale watu wapate kuona, ni kuwa na mwenendo ulio mzuri. Haleluya. Wavutwe kwa mwenendo wa wake zao. Kwa hiyo hata kama wewe mwanamke umeolewa na mwanaume ambaye hajaokoka, ukiwa na mwenendo ulio safi, utamvuta mke wako, mume wako atakuja kwa Bwana. Mwenendo wako mitaani kama ni mwenendo ulio mzuri, ambao tabia zako ni njema, watu wanakusoma vizuri, utamvuta yule mtu mwingine yuko pembeni, atakuja kwa Yesu. Matendo yetu ndiyo yatakayowamulika watu wamfuate huyu Yesu Kristo. Sio maneno tu ya kutoka mdomoni, hapana. Zaidi matendo yetu, mienendo yetu ndiyo itakayowavuta watu wajue kwamba kumbe Yesu ni mzuri. Angalia, badilisha huyu, tabia tulizokuwa nazo zimekuwa tofauti kabisa, na mimi nitaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 5 mstari wa 6 wa 16 nasema hivi: vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya. Vivyo hivyo nuru yenu ifanyaje? Iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutangaze matendo yetu. Matendo yetu, ndugu wapendwa, tunatakiwa tuwe na matendo yaliyo mema. Mienendo yetu iwe mizuri ili tuweze kuangaza watu waweze kumjua Yesu. Ukiwa na matendo mema yatamfanya mtu ampende Yesu, yatamfanya mtu amfuate Yesu. Kwa sababu mahubiri sio maneno tu, mahubiri ni matendo. Haleluya. Achana na matendo mabaya, achana na mwenendo mbaya. Mwenendo mbaya hauwezi ukamvuta Yesu, mtu kuja kwa Yesu. Hauwezi kumhubiri mtu akakuelewa. Lazima atatafakari jinsi unavyoenenda, atatafakari tabia zako jinsi zilivyo. Mtu akishakutafakari akakufahamu vizuri jinsi ulivyo, basi yuko tayari kufuatana na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya mwanga ni kuangaza. Kazi ya mwanga ni kuangaza. Na palipo na mwanga giza linaondoka. Haleluya. Palipo na mwanga giza linaondoka. Kwa hiyo kama matendo yako ni mazuri, pale unapotembea lazima pawe na mwanga. Watu watakao kuona lazima watafurahi, watapenda kuiga yale matendo yako yalivyo. Lakini kama utakuwa na matendo mabaya, mwanga wako hauwezi kumulika. Haleluya. Kwa sababu matendo mabaya ni matendo ya giza, kwa sababu giza liko kwa shetani na nuru iko kwa Yesu. Sasa unapokuwa wewe nuru, ina maana wewe uko kwa Yesu, na ukimulika, basi ina maana tayari unamtaka mtu aone pa kupita, akanyage wapi, asijikwae, ili na yeye afike kwa Yesu. Haleluya. Mpendwa, ondoka uangaze, ili giza liondoke kwa wale ambao bado wamefumbwa gizani. Giza ni mbaya, giza linaangusha mtu. Unapotembea ndani ya giza ni lazima ujikwae. Huwezi kuona unapokanyaga, huwezi kuona palipo na shimo, huwezi kuona palipo na kisiki. Lakini mwanga ukiangaza mahala pale, tayari unaona pa kukanyaga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka uangaze ili watu watoke gizani. Haleluya.
Neno la Mungu lilivyosema hapa katika kitabu hiki cha Petro wa kwanza kwamba maana hivyo ndivyo ilivyo walivyojipamba wanawake watakatifu. Yaani mstari wa 4 umesema kwamba bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani mbele za Mungu. Maana vivyo ndivyo wanawake walivyojipamba watakatifu walivyojipamba, au wanawake wa zamani, wale wanawake waliomwamini Mungu walijipamba utu, upole, walitembea na upole, walikuwa ni wanyenyekevu. Hata kama walijipamba nje, lakini ndani nako kulikuwa ni zaidi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa mienendo yetu, pamoja na kwamba umevaa vizuri, una suti nzuri, una kitenge kizuri, kama mwenendo wako sio mzuri, huwezi kusoma vizuri. Tabia yako ndio itakayokufanya wewe uonekane kwamba ni mzuri au ni mbaya. Kwa hiyo ondoka uangaze kwa kutumia mwenendo wako. Ndugu wapendwa, hii Dar es Salaam ni kubwa sana na imechangamana na makabila ya aina mbalimbali na ina madhehebu mengi sana. Kwa hiyo huko tunakoishi tumeishi na watu ambao wana imani tofauti tofauti. Lakini tunapaswa sasa hawa watu ambao wana imani tofauti tofauti, ambao hawajamjua huyu Yesu Kristo kuwa ndiye njia ya pekee ya kweli na uzima. Kwa hiyo tunapaswa tubadilike ili na wao tuwabadilishe, Ili na wao tuwabadilishe, tuwavute waje kwa Yesu. Mwaka huu ni mwaka wa mavuno. Tutavunaje kama mienendo yetu itakuwa mibaya? Tunatakiwa tuwe na mienendo mizuri ili tuweze kupata mavuno yaliyo mazuri. Unapolima shamba ukapanda mbegu ambayo sio mbegu bora, ujue hata matokeo yake ya matunda, ile mimea inayoota itaota mimea iliyo dhaifu ambayo haitatoa matunda yaliyo bora. Lakini sasa na sisi ili tuweze kupanda mbegu iliyo bora ni kuwa na matendo yetu ambayo ni mema mbele za watu. Hiyo ndiyo mbegu bora ambayo tutakuwa tumeipanda, baadaye tupate mavuno yaliyo mengi. Kwa hiyo ondoka uangaze kwa kupitia matendo yako yaliyo mema, ili watu wayaone na waweze kumfuata huyo Yesu. Kama matendo yako sio mema, hawezi kuja kwa Yesu. Haleluya. Hao wanawake waliambiwa kwamba hata kwa matendo yetu tu wale watu watakuja hata kabla hawajalisikiliza neno. Kwa matendo yako utakuja kumwambia mtu neno, basi ameshaiva kulingana na jinsi ulivyo na mwenendo wako ulio mzuri. Kwa hiyo tupasa tuondoke tuangaze kwa kupitia matendo yetu ambayo yatakuwa ni mema mbele za watu, ili waweze kumfuata huyu Yesu kwa kupitia kwako. Kwa hiyo ninatamani sana kuona kwamba kila ninapopita nasikia unasomwa vizuri. Unasomwa vizuri. Hata kama ulikuwa mbaya, basi watu waseme kwamba jamani, fulani ameshabadilika kweli, kumbe Yesu anabadilisha mpaka ameshakuwa hivi huyu mtu. Ukishasomwa hivyo ujue tayari unamulika. Haleluya. Ukishasomwa hivyo ujue kwamba tayari unaangaza. Sio nije nisikie kwamba eti fulani jamani, pamoja na kwamba ameokoka, lakini bado bwana, sijui kama Yesu labda anafundisha hivyo, labda, lakini sijui. Hapo utakuwa tayari bado mwanga wako haujamulika. Haleluya. Bado unamfanya yule aliyoko gizani aendelee kudidimia katika giza, kwa sababu hujambadilisha chochote kile. Wewe mwenyewe bado uko kama yeye, na tena uko zaidi yake, kwa sababu mtu aliyekwisha kumwamini Yesu, endapo kama atakuwa ameyarudia yale ambayo alikiri mbele za Bwana kwamba sitofanya tena, halafu akurudia kuyafanya, basi ujue anazidi mara mia na mia zaidi, kwamba tayari wewe ulikuwa umenikataa, sasa umekuja Bwana, haya yote nakurundikia, basi utakuwa ni mbaya mbaya kupita kiasi. Kwa hiyo tunapaswa kubadilika, tunapaswa kujifunza kwa Yesu, kwa sababu Yesu mwenendo wake ulikuwa ni mzuri sana.
Na ndio maana watu walimkimbilia kila alipokuwa akitembea, watu walikuwa wakimkimbilia sana, kwa sababu alijua kwamba tukifika pale alipo tuna sisi lazima tutaokoka. Kwa hiyo usije ukasoma vibaya ukakosa kuwavuta watu wakatambua mwanga uko wapi, ambaye ndiye huyu Yesu Kristo ambaye yuko ndani yako. Leo Mungu amesema kwamba ondoka uangaze, kwa kuwa nuru imekuja. Haleluya. Wewe nuru imekuja kwako, tayari unayo. Kwa hiyo na wewe peleka kwa watu ili waione hiyo nuru, na nuru ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana akaenda kushuhudia matendo makuu ya huyu Yesu Kristo, akawaambia habari za Yesu walikuwa hawajazijua. Akashuhudia ukuu wa Yesu, jinsi Yesu anavyookoa, jinsi Yesu anavyotenda miujiza kwa watu, jinsi Yesu anavyoponya. Aliwashuhudia watu. Sasa na wewe unapaswa uondoke ukawashuhudie watu habari za Yesu Kristo ili watoke gizani, kwa sababu Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Na wewe umeambiwa kwamba na ninyi sasa umekuwa ni nuru ya ulimwengu, kwa sababu umeshaipokea ile nuru na nuru imeshakuja kwenu. Kwa hiyo ondoka uangaze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, uko tayari kuangaza? Una uhakika kwamba nuru imewaka ndani yako? Kama una nuru umeshaona wazi kabisa kwamba na wewe umekuwa ni nuru, angaza sasa. Haleluya. Neno la Mungu limekushauri kwamba kuangaza kwako ni kutenda mema. Kutenda mema. Jifunze kutenda mema kwa watu. Hata kama bado shetani alikuwa na nafasi ambayo amekuteka, hebu jaribu kufikiria kwamba hili mbele za watu huwa nikilifanya, lakini huwa ninawaudhi. Liache, badilika, badilika. Matendo mema yanawavuta watu kuja kwa Yesu. Matendo tu, matendo, matendo tu yatamfanya mtu amtafute Yesu mahali alipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuko tofauti kabisa na watu ambao hawajamjua Yesu. Na utakapokuwa umetoka humu kanisani, jicho la watu walioko nje lazima likuangalie wewe. Na ukiwa hata mitaani ni lazima wakuangalie wewe. Unaendaje? Una msimamo gani? Una mwenendo gani? Kama utakuwa na tabia tofauti kabisa na wao, watajifunza kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na matendo mema, tuwalete wetu kwa Yesu. Mwaka huu tupate mavuno yaliyo mengi, kwa sababu ni mwaka wa mavuno. Na mashamba yetu tunayolima, mbegu tunayopanda ni matendo mema. Kapande matendo mema kwa jamii, uone jinsi utakavyopata mavuno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenendo wako tu mpendwa, mwenendo tu, mwenendo. Angalia mwenendo tu jinsi ulivyo. Unaendaje? Umeishije na majirani zako? Umeishije na majirani zako? Unatembeaje mitaani na vijana wenzako? Haleluya. Unajichanganya na wao au uko tofauti na wao? Kama unajichanganya na wao, hebu jaribu sasa kubadilika ili na wao wabadilishe. Kwa sababu mitaani vijana wana mitindo ya ajabu sana ambayo na wewe inaweza kukufanya udumbukie kule. Wametekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wametekwa. Kwa hiyo hatupaswi kutekwa kama wao walivyotekwa. Tunapaswa kuwafungua kwa matendo yetu mema ili waone mwanga. Kuanzia leo ondoka uangaze. Na mwangaza wako ni matendo tu. Matendo tu. Hebu jaribu matendo. Hata kama hujalijua neno la kumwambia, jaribu tu matendo. Tembea kwa matendo yako mazuri. Alafu kishajua na kaneno kamoja kumwambia mtu kwamba Bwana njoo kwa Yesu. Haleluya. Atakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoka uangaze ili uwalete watu kwa Yesu.
Itakuwa jambo la ajabu sana iwapo kama utaendelea kutembea katika dhambi na huko umeshazaliwa na huyu Mungu wetu. Neno la Mungu linaniambia katika kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 9 kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Haleluya. Haleluya. Hapo ulipo si unaokea kwamba tayari wewe umezaliwa na Mungu? Wewe si mtoto wa Mungu? Mpendwa, nakuuliza wewe. Haleluya. Wewe ni mtoto wa Mungu, sio mtoto wa Mungu? Neno la Mungu limetuambiaje? Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Sasa kama mitaani rafiki yangu utasomwa kwa matendo hayo, utakuwa sio mtoto wa Mungu. Haleluya. Tuwe na matendo mema, tuwe na mwenendo mzuri, tuwavute watu kwa Yesu. Matendo tu wapendwa. Mimi leo nimekushauri tu uwe na matendo mema, mwenendo wako uwe mzuri, ndugu mpendwa. Umvute mtu, watu, tuvute watu kwa Yesu, tupate mavuno. Tutavunaje kama tunaendelea kuwa na tabia mbaya? Haleluya. Tutavunaje sasa? Unaambiwa mavuno, unafikiri ni mavuno ya mashamba. Hapa umelima. Tunaelewa mavuno ni mtu anavuna kile alichokilima shambani. Haleluya. Mavuno yetu, shamba letu ndio ile, tunatakiwa kwenda huko mashambani tukalime kwa matendo yetu mema ili tuweze kupata mavuno. Mwaka huu tujaze hili ghala. Haleluya. Tuwe na tabia njema wapendwa. Tutembee na huyu Yesu. Tuwashe nuru yetu. Tuwamulikie watu walioko gizani, wasiendelee kujikwaa wakaanguka. Tuwafungue watu waliokwisha tekwa na huyu shetani. Watu wametekwa, ndugu wapendwa. Wewe umepata neema, umeshafunguliwa. Wewe umepata neema, nuru imeshakuangazia. Haleluya. Kawaangazie wengine, kawaangazie wengine wapate kumkubali huyu Yesu Kristo. Haleluya. Shetani ana kazi kubwa sana. Na we hapo ulipo usiposimama, wale vijana walioko nje watakuvuta. Simama na huyu Yesu. Simama na huyu Yesu. Ukaipeleke hii nuru yako kwa watu. Usitekwe na giza lililoko nje. Ng'ang'ania sana huyu Yesu. Ng'ang'ania sana we kijana, we mama. Hawa kina mama wa zamani walionyesha matendo yaliyo mema ili watu waweze kuvutwa. Waliambiwa zaidi, pamoja na kujipamba kwenu, kwanza jipambeni rohoni, utu wema. Muwe na utu wema, muwe na unyenyekevu, muwe na upendo, muwe na upole. Mkionyesha upole na upendo ndani ya watu, hayo ni matendo mema mbele za watu. Watu watavutwa kufuata mienendo yenu. Kwa hiyo hatupaswi kuwa sawa na wale, tunapaswa kuwa tofauti na wale, ili huyu Yesu asomwe vizuri, atambulike kwamba kweli anabadilisha. Haleluya, haleluya. Hata kama ulikuwa ni kijana unapenda kudokoa au unapenda sigara, unapenda wizi, unapenda kuvuta bangi, lakini wakishaona umeshabadilika kama hivi ulivyo sasa, nenda huko sasa waambie waone kama hawatobadilika. Watajihisi kwamba ni kweli huyu jinsi alivyo, mbona alikuwa kama sisi, sasa mbona kwanza kabisa yuko safi? Kwa sababu watu walioko huko wanaovuta sigara, wanaovuta bangi, walevi ni wachafu, sio kama wewe. Bwana asifiwe sana. Ni wachafu. Hata ukikaa naye unamkuta hata huku mgongoni ananuka sigara, ananuka harufu kabisa. Akipumua hivi unasikia harufu ya pombe inanuka, si uchafu huo? Haleluya. Hebu sikiliza, kama hivi tunavyokaa karibu karibu hivi, angekuwepo mtu aliyevuta pombe, aliyevuta sigara hapo, akisema lazima utafanya hivi, lakini sisi wote tuko safi. Haleluya. Hakuna anayenuka kati yetu. Kwa hiyo na wale tuwatoe kule, waje wavute hewa safi, hewa ambayo ni haina harufu, hewa iliyo nzuri. Kama wewe ulivyokuwa sasa umekuwa ni mzuri, unavuta hewa iliyo safi, ukipumua hakuna anayegeuza shingo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kuondoka tuangaze, ili nuru iwake kwa watu, Ili hawa watu wamjue Yesu yuko wapi, lakini wanavutwa na matendo yetu yaliyo mema. Ndivyo neno la Mungu lilivyotushauri kwamba tuangaze kwa kutenda matendo yaliyo mema. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ulimwengu ni upi? Ulimwengu ni hawa watu tunaowaona katika mitaa yetu tulionayo. Hao ndio walimwengu ambao tunatakiwa nuru yetu iangaze kwao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu wa leo ni ondoka uangaze, kwa kuwa nuru imekuja kwako na utukufu wa Bwana umekuzukia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutoenda mbali sana. Hatutoenda mbali sana. Niombe kwamba kuanzia leo tafakari mwenendo wako, tafakari tabia zako, tafakari matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu limesema kwamba vivyo hivyo na nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Kwa hiyo ninakushauri kwamba leo nenda uangaze kwa kupitia matendo yako mema. Badilisha tabia yako ya zamani, badilisha mwenendo wako wa zamani, ili watu wayafuate matendo yako waje kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Basi niruhusu kama kuna swali ili tuweze kuelekezana pale ambapo hatukuelewa zaidi, sababu tumeambiwa tukaangaze huko kwa mitaani, nuru yetu ikawake vizuri, ili watu watoke gizani, kwa sababu kazi ya mwanga ni kumulika, kazi ya mwanga ni kuangaza, kazi ya mwanga ni kuondoa giza. Hivyo tunapaswa kwenda kuliondoa giza ambalo limetanda, mwanga ung'ae. Karibu.
Makofi tena kwa Yesu Kristo. Haleluya. Amina. Nani anajua yeye ni nuru? Anyoshe mkono. Nini ni chanzo cha nuru yako? Nini ni chanzo cha nuru yako? Yesu Kristo. Haleluya. Amina. Ninawezaje kuangaza? Ninawezaje kuangaza? Angalia balbu ile. Amina. Unaangalia balbu ile. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni kama balbu ile. Amina. Wewe ni kama, lakini ipo nguvu ambayo inaweza ikakufanya wewe ung'are ama uangaze. Pasipo hiyo nguvu, mwanga hautaonekana. Haleluya. Biblia inasema Yesu ndiye nuru. Amen. Rudia mstari huo, nataka tuangalie mfano huu alafu tujue. Maana haitoshi tu kusema tutangaza tutawaleta watu kwa Yesu, wakati tuko kama balbu hiyo isiyotoa mwanga. Rudia tu mstari wa kwanza wa Isaya 60. Biblia inasema
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Biblia inasema hivi, ondoka uangaze. Inaambiwa ile balbu, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Nuru yako imekuja. Nuru yako imekuja. Nuru ni nini? Nuru ni? Endelea mbele.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Ndio, endelea.
Maana tazama, giza litaifunika dunia.
Giza ni nini? Giza ni nini? Oh, haleluya.
Amina.
Biblia inasema Yesu ni nuru, shetani ni giza. Waweza kuketi. Mwalimu, ninakushukuru kwa somo hili, na mimi niseme waumini wengi wako kama balbu hii na haijawahi kuwaka hata siku moja. Yaani wanaweza kung'ara lakini hawajawahi kung'ara. Wanaweza kutoa mwanga lakini hawajawahi kutoa mwanga. Haleluya. Umewahi kuona wakati wa usiku ukiwasha taa? Moja ya vitu ambavyo huwa unaona wakati wa usiku ukiwasha taa ni nini? Mwanga. Giza inaondoka. Halafu giza ikishaondoka, vitu gani vingine vinaweza vikatokea? Oh, haleluya. Biblia inasema, na hata kwenye maisha ya kawaida tunaona vipo viumbe ambavyo havitaki giza. Utaona wanakuja kwenye taa. Haleluya. Fikiria maisha yako, wangapi wamekuzunguka wewe? Wangapi wanatamani kukaa karibu na wewe? Then utajua wewe ni nuru ama ni giza. Wangapi wanatamani kukaa? Sio mnaona wadudu wanazunguka wanakaa hapo. Wangapi wanatamani kuwa karibu na wewe? Wangapi wanavutiwa na jinsi ulivyo? Kama utasema ni mke wako tu au mume wako ama watoto, ujue wewe hujawahi kuangaza. Haleluya. Ujue wewe hujawahi. Na kabla haujawavuta watu kutoka duniani wasiomjua Yesu, hawa ambao unaingia nao pamoja kwenye madhabahu wanafuraha kukaa na wewe? Kama huyu anayesali na wewe havutiwi na wewe, unawezaje kumvutia mtu mwingine? Haiwezekani. Haleluya, haleluya. Kwa hivi kwanza hakikisha wale ambao tunaabudu pamoja wangependa kusikia sauti yako, wangependa kukaa na wewe, wangependa kula na wewe, watasema mazuri kuhusu wewe. Ikiwa ndivyo, unaweza ukatoka nje na kuwavuta watu wengine. Oh, haleluya. Hebu mgeukie jirani yako muulize, je? Muulize, hujamgeukia. Muulize, je, unanionaje? Mimi ni nuru ama kwangu unaona giza? Kasemaje? Haleluya. Kwa sababu ni vizuri kujitathmini ama kumwambia mtu mwingine afanyeje? Akutathmini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini faida nyingine aliyosema ya wewe kuwa nuru, Wathesalonike wa kwanza 2:19, Biblia inasemaje? Wathesalonike wa kwanza 2:19.
Inasema, maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kurudi kwake?
Haleluya. Biblia inasema yeye ambaye atawavuta watu waje kwa Yesu kupitia kinywa chake na sauti yake watu wataokoka, atavikwa taji. Biblia inaitwa ni taji ya kujionea fahari.
Oh, haleluya. Na hiyo taji itang'aa kutokana na idadi ya watu ambao utakuwa umewaleta kwa Yesu. Kama umeleta watu watatu, huwezi kulingana na mtu aliyeleta milioni 3, milioni 10, milioni 70. Katika taji zote zinazong'aa, hii ndio itakuwa taji inayong'aa kuliko zote. Amina. Lakini Biblia inasema alimjibu Petro akamwambia mara 100. Kwa hivi kuna vitu vya baraka katika ulimwengu wa mwili ambavyo Bwana ataviachilia kwa sababu ya wewe kukubali kutumika kama balbu hii, na Yesu aliye nuru akaangaza kwa watu wengine. Kwa hivyo wakati unawabariki watu wengine, wakati unatumika watu wengine kupokea uzima, Bwana anafanya mambo makubwa katika maisha yako. Watoto wako hawatakuwa mkia, utalindwa na Bwana. Oh, haleluya. Na tunatakiwa hizi baraka tuanze kuzipata hapa hapa kabla ya kwenda kule. Amina. Kwa hivi kazi yako si bure. Usipite mwaka hujawaleta watu kwa Yesu. Usipite mwaka hujawaleta watu kwa Yesu, hata kwenye madhabahu hii. Bwana tubariki. Simama pale ulipo. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Naomba usome kwa sauti Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14, na kisha tutaendelea na nyimbo hii ya kuabudu na kumwomba Bwana juu ya maisha yetu kutokana na neno lake ambalo limeachiliwa jioni hii ya leo. Wakorinto wa pili 6 mstari wa 14. Biblia inasema, umefika hapo?
Yeah.
Ndio.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini,
Msifungiwe nira pamoja na wasio amini,
kwa jinsi ilivyo sawasawa. Kwa maana pana utofauti gani kati ya haki na
kwa jinsi isivyo sawa sawa.
kwa maana pana utofauti gani
Kwa maana pana utofauti gani
kati ya haki na uasi?
kati ya haki na uasi?
Tena pana ushirika gani
Tena pana ushirika gani
kati ya nuru na giza?
kati ya nuru na giza? Giza haliwezi kukaa na nuru. Haleluya. Giza haliwezi kukaa na nuru. Malizia hapo.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Baali?
Na Beliali. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Haleluya. Ikiwa wewe ni nuru, giza halitaonekana kwako. Ikiwa wewe ni nuru, maneno ya kukatisha tamaa hayatatoka katika kinywa chako. Ikiwa wewe ni nuru, maneno yatakayotoka katika kinywa chako ni ya baraka. Ikiwa wewe ni nuru, chuki haitakaa katika moyo wako. Tunapoongelea nuru, unapoangalia mwanga huu, ni jinsi unavyoishi maisha yako, unavyoongea, unavyotenda. Oh, haleluya. Ndio maana Biblia inasema na mwalimu ametufundisha ya kwamba hata mke katika ndoa yake anaweza akawavuta watu kwa Yesu. Wataona anavyomheshimu mume wake, Wataona anavyowatunza watoto wake, wataona jinsi anavyowakaribisha wageni na kuwatumikia, na watasema hii sio roho ya kawaida. Mwanadamu wa kawaida hafanyi hivi, lazima kuna nguvu nyingine itokayo juu. Watamuuliza, Mungu wako ni nani? Oh, haleluya, haleluya. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu